Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sauti Inayoishi. Mtunzi anaitwa Lovi Pius Kijogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mwenyekiti alikuwa ameitwa kuingia kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa na harufu kweli kweli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 6. Walikuta mwanamke kafungwa kamba mikono na miguu, na kisha juu ya mgongo kawekewa jiwe kubwa. Alikuwa ameshafariki tayari. Harufu ndio ilikuwa inatawala katika kile chumba. Ikabidi sasa mwenyekiti wa kijiji amuite yule cha usiku ambaye ndiye mtoto wa pale ili asimulie kilichokuwa kimetokea. Alimuita mtoto yule. Cha usiku. Abe mwenyekiti, tueleze kimetokea kitu gani? Kwa kweli mwenyekiti, hapa nilipo nina njaa sana. Kwani hujala? Ndio mwenyekiti, sijala tangu tukio hili litokea hadi leo. Tukio hili limetokea lini? Lina muda gani? Lina wiki moja sasa mwenyekiti, kwa sababu baba alifunga mlango kwa nje na komeo, lakini chumba alichukua mama akakiweka kufuli kabisa. Na ulipitia wapi kutoka nje? Baada ya njaa kuzidi kunitafuna, ndipo nikasogea dirishani na kulisukuma, likadondoka na mimi nikatoka. Mwenyekiti huyo wa kijiji akaagiza uji kutoka nyumbani kwake, na yule binti cha usiku akapewa ule uji akanywa. Wakamletea na viazi vya kuchoma vikiambatana na maziwa ya mgando. Cha usiku alivishambulia vile vyakula kwa lengo la kukata ile njaa kali ambayo alikuwa nayo. Wakati anakula, umati wa watu ulizidi kuongezeka ili kujua kilichokuwa kinatokea, maana harufu ilikuwa ni kali sana na ilikuwa ni yenye kushangaza kweli kweli. Cha usiku alimshukuru sana mwenyekiti kwa chakula kizuri ambacho kimerejesha nguvu kwake kidogo, lakini furaha ya moyo wake bado alikuwa hajaipata kwa kumpoteza mama yake kipenzi. Cha usiku alianza kuelezea jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni. Nilikuwa nimetoka shuleni nikiwa nimekaa naosha vyombo huko mama yake akiwa anamenya mihogo. Haikuchukua muda mrefu, baba akafika naye. Alikuwa ameshika mfuko mdogo mweusi. Nikaenda kumpokea, akasema kwamba niendelee tu na kazi zangu. Basi mama naye akaambiwa naye pia aendelee na kazi zake ambazo alikuwa anafanya. Mzigo ulikuwa ni nyama. Nyama ilikuwa ni ndogo tu. Akaikatakata baba yeye mwenyewe, akahesabia vipande ambavyo amekata vilikuwa 9. Basi mama akaipika ile nyama ikaiva, akaitoa akaweka maji ya ugali jikoni kwa ajili ya kupika chakula. Wakati mama akiwa anaendelea na mapishi, baba alienda chumbani kupumzika. Mama wa nyumba jirani alikuja pale nyumbani akaanza kusalimia. Habari za jioni mama cha usiku. Ni nzuri tu, sijui wewe uko nyumbani. Nashukuru sana, Mungu anasaidia. Yule mama wa jirani akaomba mama cha usiku amsaidie mchuzi kidogo, ampatie mwanae pamoja na ugali, maana yeye hakuwa na mboga ile siku. Mama alibaki tu njia panda, maana alikuwa anajua kabisa baba ni mkorofi sana, na kwa upande wa pili alikuwa anaogopa sana kusemwa na majirani kwamba ana tabia mbaya ya kumnyima mboga. Ikabidi tu ampatie mchuzi na vipande viwili vya nyama. Mama maji yalipochemka basi aliweka unga na kusonga ugali ukaiva, akaweka juu ya ngozi ambayo tulikuwa tunaitumia kama sehemu ya kulia chakula. Alipoenda kupakua mboga tu, baba akaamka na akaanza kusema kwamba mboga anapakua mwenyewe, asipakue mtu mwingine. Alipofika, kitu cha kwanza alianza kuhesabia vipande vya nyama, akakuta viko 7, viwili havipo. Na kumbe alikuwa ameshahesabu kabla hata havijaanza kupikwa. Kilichofuata pale alikuwa ni majibizano kati ya baba pamoja na mama. Mama cha usiku, abe mume wangu, Niambie, vipande viwili vya nyama umepeleka wapi? Nimempa yule mama wa jirani, alikuja kuniomba hapa kwamba mwanaye ana njaa na yeye hana mboga leo. Usitaki kunitania mimi. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Hapana, sio. Sio hivyo baba cha usiku. Kwani mchuzi ndio nyama? Yesi aliomba mchuzi, wewe ukampa na nyama. Sasa leo utanielezea ni kwa nini mtoto akizaliwa lazima alie na sio kucheka. Kilichofuata pale, mama alianza kupigwa sana vibaya kila sehemu za mwili wake, na akachukua na shoka aliyokuwa analitumia kupasulia kuni akamshushia katika kichwa chake. Alafu akamfunga kamba miguuni na mikono, akaweka na jiwe mgongoni mpaka alifariki. Baba alikimbia pale pale. Yule mtoto ya usiku alipomaliza kueleza yoyote, watu waliumia sana. Kwa hivyo mwenyekiti pamoja na vijana walichukua mwili na kwenda kuuzika. Mzee mmoja akajitolea kumlea cha usiku mpaka atakapomaliza masomo yake. Mara baada ya matukio kuongezeka pale kijijini, kuna baadhi ya wanakijiji walianza kufungua vinywa vyao. Jamani, kuna kila sababu ya kupinga hali ya ukatili hata kama ni mila na desturi zetu. Hatukatai ndio, lakini hizi za hapa kijijini bwana, sijui ni za ulimwengu gani yani. Watu wamekosa huruma kabisa. Wanamgeuza mwanamke kama punda. Kwa kweli wanakijiji wenzangu, siku tutakaporejea kwa Muumba wa mbingu na nchi tutamweleza kitu gani? Mwanakijiji huyo alipomaliza kuzungumza vile, kuna watu waliompinga na kuona kwamba anabishana na maneno ya wazee wa pale kijijini. Kwa hivyo mzozo ukaendelea kushamili pale kijijini pasipo kujua hatima ya unyanyasaji ule. Baada ya siku kadhaa kupita tangu mvua ile yenye radi kali na ngurumo za kusisimua kunyesha ambayo ilimpelekea Nyasatu kupoteza fahamu, sasa alikuja kuzinduka akajikuta katika mazingira tofauti kabisa. Alijikuta katika nyumba nzuri. Alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa anatazamana na mzee mmoja akiwa na mkewe pembeni. Nyasatu akamuuliza katika hali ya mshangao mtu yule, niko wapi hapa? Taratibu binti, niambie, mmenileta wapi hapa? Yule mzee alianza kumtambulisha Nyasatu. Mimi naitwa Nyamtao, ni mchungaji wa kanisa moja hapa kijijini, na huyu anayemuona pembeni yangu hapa ndiye mama mchungaji. Najua nashangaa sana mara baada ya kujiona upo hapa eh? Maana kuna watu walikuokota chini ya mti mkubwa, ulikuwa umelala hujitambui kabisa, wakakuleta katika kanisa langu, nikafanya maombi ukaweza kuamka, ndipo nikakuleta hapa nyumbani. Japo watu walishangaa sana na kujiuliza huyu binti mdogo kapatwa na kitu gani, lakini hatukuwa na majibu sahihi. Mchungaji Nyamtao aliomba binti huyu ajitambulishe anaitwa nani na anatoka wapi. Basi yule binti alianza kujitambulisha. Mimi naitwa Nyasatu, natoka hapa hapa kijijini, na kuhusu wazazi wangu sina hata mzazi mmoja. Nyasatu aliisha pale safari ya kutaka kabisa kujieleza zaidi, maana kutaka kabisa kuyakumbuka maumivu ambayo yangefanya chozi limtoke zaidi na kuyakaribisha maswali mapya kutoka kwa mchungaji huyo pamoja na mkewe. Basi yule mama mchungaji aliandaa chakula wakala kwa pamoja kama familia. Walikuwa wanazungumza na kucheka sana, lakini Nyasatu yeye alikuwa anatokwa na kicheko hafifu kisichokuwa kinaashiria furaha kutoka moyoni, bali yeye alikuwa pale kimwili tu, akili yake ilikuwa mbali sana. Ilipofika asubuhi, mchungaji Nyamtao aliondoka yeye pamoja na mkewe kwenda katika majukumu yao ya kila siku kule kanisani kwao. Wakati wale walimwacha Nyasatu mwenyewe pale nyumbani, wakiwa tayari wameshamwambia kazi za kufanya, maana alikuwa amewahi sana kuamka. Alifanya usafi nyumba nzima na kisha akapika chai na kupumzika. Nilipofika mida ya jioni, mchungaji Nyamtao kurejea nyumbani. Alifanya vile kweli kama kawaida, lakini siku hiyo alimwacha mkewe, maana alikuwa anaendelea na zoezi la kuimba kwaya. Basi mchungaji akafika nyumbani akamuita binti yule. Nyasatu. Abe mchungaji, uko wapi? Niko huko jikoni. Njoo mara moja unipeleke maji ya kuoga bafuni. Nyasatu alishangaa sana mara baada ya kuambiwa vile. Alikuwa anajiuliza maswali, hajawahi kuingia katika bafu la wazee. Leo inakuwaje mchungaji anamwagiza yeye kumpelekea maji ya kuoga bafuni? Akaanza kuwaza na kuwazua, lakini hakupata majibu yoyote. Nyasatu kipindi anapeleka maji, alisikia ule mzee akiwa anazungumza. Ila wewe Nyasatu ni mrembo sana wewe, japo na makovu mengi sana usoni.
Mara baada ya mchungaji kumaliza kuoga, akampatia Nyasatu kitabu kidogo akitunze anapolala, lakini akamwambia Nyasatu usiku asifunge mlango kwa sababu mchungaji atakifuata kitabu kile. Nyasatu alikubali, japo alikuwa na uoga sana. Mwenye kuumwa na nyoka akiona jani wanashtuka. Alikuwa na waza hayo binti ule, na alikuwa na waza mengine mengi sana. Kwa hivyo alipoteza kabisa hali ya kuamini wanaume tena. Haikuchukua muda mrefu, mama mchungaji naye akawa amerejea nyumbani. Alifika akaoga na kisha kula chakula. Ilipofika mida ya saa 4 za usiku, mchungaji Nyamtao aliamka huku akiwa ananyata taratibu kuelekea chumba alichokuwa amelala Nyasatu. Kama alivyokuwa ameambiwa Nyasatu ni kweli ya kufunga mlango, alikuwa ameacha wazi. Mchungaji Nyamtao alipoingia akaanza kumtomasa binti huyo mpaka kaamka na kuanza kulalamika. Mchungaji, mbona unanitomasa? Shh, shh, shh. Funga mdomo. Sio nifunge mdomo mchungaji. Usinifanyie hivyo, mimi ni kama mtoto wako. We, koma. Mimi sina mtoto kama wewe. Basi mzee yule aliendelea tu kumtomasa yule binti mdogo sana kiumri, jambo ambalo halikuwa ni zuri. Kilichokuja kuibua vita mpya ni pale mchungaji alipovuta ile kanga moja ambayo alikuwa ameifunga Nyasatu katika mwili wake. Ndipo Nyasatu aliamua kupiga kelele huku akiwa anazungumza, liwalo na liwe tu. Kutokana na zile kelele, mama mchungaji aliamka na kuanza kupiga kelele huku akiwa anazungumza, Nyasatu umepatwa na kitu gani? Lakini hakupata jibu lolote. Ikabidi aelekee chumbani kwa Nyasatu, na ghafla anakutana na mumewe, ndipo akaanza kumuuliza, kuna nini mume wangu? Aisee, acha tu. Niache kitu gani? Hebu nieleze. Ndipo baba yule mchungaji alianza kueleza, yaani huyo mtoto Nyasatu kumbe anajihusisha na mambo ya kishirikina. Anataka kutoa uhai wetu mimi na wewe. Maana nimemkuta yuko tupu kabisa kama alivyozaliwa. Alikuwa na vibuyu vingi sana hapa. Alikuwa na unguruma unguruma kama simba. Alikuwa na sura ya ajabu ya kutisha sana. Mchungaji alipomaliza kueleza, mke wake hakumwamini kwa kiasi kikubwa. Ikambidi sasa mkewe amtulize Nyasatu kusudi aweze kumuuliza maswali. Mama mchungaji alipomuuliza maswali, Nyasatu hakujibu chochote. Alinyamaza tu kimya huku machozi yakimtoka na akiwa ameuziba mdomo wake asije akatoa sauti kubwa ya kilio chake kilichokuwa kimetawaliwa na hisia kali. Kitendo cha Nyasatu kukaa kimya kilimfanya mchungaji ayaamini yote ambayo mume wake alikuwa amemwambia. Wakaanza kumpiga kama mwizi, japo walikuwa ni watumishi, lakini hawakuwa hata na chembe ya huruma. Wakampiga mpaka wakamvunja mguu pamoja na mfupa wa goti la kushoto ukatokezea nje, na kisha wakambeba na kumtupa nje ya nyumba yao. Nyasatu akiwa pale huku akiwa analia kwa uchungu sana, ghafla akatokea mbwa na kuanza kuilamba miguu ya Nyasatu. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Wakati akiwa anaendelea kulia, alikuwa anategemea kupata msaada wa wasamaria wema, lakini haikuwa vile kama alivyokuwa anategemea. Aliamua kujilaza chini akiwa anaashiria kukata kabisa tamaa, na alikuwa amechoka kutokana na yale maumivu ambayo alikuwa akiyasikia, na wakati huo alikuwa na jeraha kubwa sana katika mguu wake. Nyasatu akiwa pale chini alisikia upepo mkali sana ukiwa unavuma pale ambapo alikuwa amelala. Alikuwa anasikia kishindo kizito pia. Akajaribu kuinua kichwa chake japo macho yalikuwa yamevimba na akiwa amelowana machozi. Basi Nyasatu alifumba macho akamwona tena yule bibi, lakini awamu hii ngozi yake ilikuwa imejikunja zaidi. Na alipomwona Nyasatu aliumia kiasi yule bibi, na machozi yalianza kumtoka na jasho likawa linamchuruzika. Bibi yule aliushika ule mguu wa Nyasatu ambao ulikuwa umevunjwa, akaunyosha vizuri. Wakati huo Nyasatu alikuwa anapiga kelele sana kwa sababu alikuwa anapata maumivu. Yule bibi akampaka Nyasatu mafuta kwenye ule mguu. Haikuchukua hata dakika moja, Nyasatu alisimama na kutembea. Yule bibi huku akiwa anatetemeka sana akajitahidi kufungua mdomo wake na kuanza kuzungumza. Nyasatu mjukuu wangu. Abe bibi, siku zote nakwambia katika mapambano ya aina yoyote ile, kukata tamaa ni dhambi. Hapana bibi, sijakata tamaa, ila umefanyaje? Kwa kweli bibi, mpaka sasa najiona kama nina upungufu wa maji katika mwili wangu. Kwa nini? Bibi, mpaka sasa machozi mengi yameshanitoka, na kama ningekuwa na kinga saizi ningekuwa na miliki bahari. Nashindwa kuelewa kabisa, au ndio kusema Haki iko mbinguni na sio duniani. Sasa nasema hata hapa duniani haki ipo. Mara ngapi nimekuwa nikionewa mimi tu. Na ningejua babangu yule katili alipozikwa, ningeenda hata kuchimbua kaburi lake anieleze ni kwa nini alimfanya vile mama mpaka alifariki. Labda mama angekuwepo mimi nisingeyapata yote ambayo nayapata. Alipomaliza kuzungumza vile, ndipo yule bibi naye akaanza kumjibu. Naomba nisikilize kwa makini. Usikubali kurudi nyuma. Hapana bibi, siwezi kurudi nyuma. Kumbuka maumivu yako ni furaha ya baadaye. Nami nalijua hilo bibi, na nimedhoofika sana. Usiogope kudhoofika, lakini wewe tambua kwamba ni shujaa. Ni shujaa ndio, lakini maumivu ni makali sana bibi. Vumilia. Vumilia unikomboe na mimi huko ambako nipo. Yaani bibi, kwa uchungu nilionao natamani hata nizaliwe upya nipate upendo wa mama yangu. Basi mara baada ya mazungumzo hayo, kama kawaida, ulitokea moshi mzito na yule bibi alipotea ndani ya ule moshi. Akajikuta akiwa amebaki Nyasatu peke yake, na kulikuwa kumeanza kupambazuka, maana dawa aliyokuwa amepakwa na yule bibi ilimsaidia na akawa mzima kabisa. Nyasatu akaendelea tu na safari yake. Alikuwa amechoka sana, njaa ilikuwa imemtawala kwa kiasi kikubwa sana. Ikabidi sasa atafute sehemu ajaribu kuomba angalau chakula kidogo ili aweze kutuliza njaa ambayo alikuwa nayo. Na pale alipokuwa ni kijijini, jambo ambalo lilifanya atembee kwa umbali mrefu sana kutafuta chakula. Alikuta kuna kibanda kidogo wanauza ugali, ikabidi aende. Alimkuta mama anayeuza chakula. Nyasatu alimsalimia na kisha akamweleza shida yule mama, akamwelewa, lakini akamwambia aoshe kwanza vyombo ndipo apewe chakula. Nyasatu hakuweza kusita kutokana na njaa ambayo alikuwa nayo. Ilimbidi tu aanze kuosha vyombo. Aliosha na alipomaliza alipewa ugali na mchicha, na kutokana na njaa ya muda mrefu alikula kidogo, akashindwa hata kumaliza. Mara baada ya kumaliza kula, Nyasatu alimweleza yule mama kwamba hana mahali pa kwenda kulala. Basi yule mama alimkubalia, na ilipofika jioni waliweza kuondoka wote na kuelekea nyumbani. Walipofika walipumzika kidogo na kisha waliandaa chakula ili waweze kula, na walipomaliza kula chakula walielekea kulala, maana tayari ilikuwa ni usiku sana, na huyo mama pale alikuwa anaishi peke yake tu. Kilichoendelea niko nacho katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda.